Mpango huu na sisi tuna shida hii. Sawa ndugu yangu? Haya. Mheshimiwa Tarimba, jiandaa. Mheshimiwa Sigula, jiandaa. Mheshimiwa Manyanya.
Mheshimiwa Naibu Spika, nikushukuru kwa kunipa nafasi, na mimi kwa mara ya kwanza naomba nimpongeze Mheshimiwa Esther Matiko. Esther Matiko yeye ni mwanachadema, lakini kwa kila hali ukimwangalia anafaa sana kuvaa jezi ya manjano na kijani. Huyu ni mwana halisi kabisa, ni Mtanzania halisi, mzalendo, anajua na kuheshimu mamlaka za nchi hii. Hivyo wacha nimpongeze na namkaribisha sana kwenye chama chetu, Chama cha Mapinduzi. Karibu sana mheshimiwa. Mheshimiwa Naibu Spika, ukiangalia mtandao wa TikTok kwenye peji moja inaitwa Ujiji Online TV, yupo dada mmoja Mkenya anajiita Batuli, na nafikiri hii klipu nimeiona hata kwenye kundi la wabunge wa CCM ikisambaa. Mimi niliona mapema. Huyu dada anasema hivi, yeye ni mwanaharakati na anapenda sana wanaharakati, na anaposikia kuna mambo ya wanaharakati hupenda kujipeleka. Sasa alivyokuwa kwao Mombasa, akaona kundi la Wakenya wenzake wanajikusanya kwenda kwenye ubalozi wa Tanzania kwenda kupiga kelele, kuikashifu serikali na kumkashifu rais wetu. Yeye akaenda, lakini alipofika kule, mazungumzo yale yaliyokuwa akizungumzwa pale, akagundua kwamba wote hawa wanaojifanya ni wanaharakati kumbe wanalipwa na wazungu, wanalipwa na wazungu kuja kutuchafua. Lakini sasa mimi nikajiuliza, hivi kweli huyu mtu anaitwa Martha Karua na wenzake wote, hela ilivyo ngumu kiasi hiki, apate hela ya kupanda ndege aje kwetu Dar es Salaam Tanzania, akae kwenye mahoteli, apate kula chakula, kwa mapenzi gani na Watanzania? Kuanzia lini anatupenda huyu mtu? Hizi ni fedha wanazopewa, na kwa kuwa sisi tumeshawatambua, mimi nipongeze sana serikali, watu kama vile wakija tena, badala ya kuwarudisha, tia ndani. Kila mtu kwenye dunia kuna seti mbili tu za sheria, international law na domestic law. Domestic law zinabakia katika uwanda wa Kitanzania. Hatutaki mtu mwingine atuonee huruma, atupende kwa sheria zetu za ndani. Tuacheni wenyewe na sheria zetu za ndani. Hata hizo sheria za kimataifa ni mahusiano tu. Sasa wewe Martha Karua, ndugu yangu, una tui lako jikoni huko, hujalimaliza, unakuja kutafuta ugali wetu wa nini? Na haya mambo haya tukisipoangalia vizuri ndio yanaoleta chokochoko ndani ya taifa letu. Kuna mtu mmoja hapa ndani mwenzetu mbunge, tena ana nafasi ya kuzungumza humu ndani, ana nafasi ya kuzungumza kwenye neki, ana nafasi ya kukutana na wakubwa, anaanza kutuchokonoa. Ameanza kutuchokonoa. Mimi nakiuliza chama changu, Chama cha Mapinduzi, huyu bwana ana kadi ya chama huyu. Hivi basi tukae tu na mtu kama huyu ambaye anatusumbua, anatoa mifano ya kutisha. Kiswahili bwana ni sisi watu wa pwani tunakijua, tumejifunza shule pia kitu kinachoitwa literature, fasihi. Wewe unaanza kutoa mifano, unatoa mifano, unasema bandari ikiuzwa. Sisi tunajua unalenga wapi ndugu yangu, huko uliko tunakujua unalenga wapi. Halafu unatoa mifano mibaya kwa rais wetu, mtu ambaye tunampenda, mtu ambaye amejitoa kwa ajili ya Tanzania hii. Unakwenda kugusa familia zake. Unagusaje familia yake, mtoto wake? Unajua jinsi ya kupata mtoto wewe? Unajua jinsi ya kulea? Unamtaja mtoto wake kipenzi kwamba akitobolewa macho. Mungu akulani kabisa huko uliko, na hayo yasitimie kabisa. Unatoa mfano kwamba mtoto akitolewa macho sio na nini, unataja majina ya watu alafu unasema ni mfano. Sisi Kiswahili ndio lugha yetu, tumefundishwa shule, tumeisoma, tunajua fasihi, tunajua kutafsiri. Huna mema kwa Tanzania, hana mema kwa Tanzania huyu bwana. Mimi ningependa sana awepo, haya maneno tukiyasema angekuwepo pale, lakini bahati mbaya hayumo humu ndani, huko aliko ayasikie, alafu yeye atujibu, potelea mbali lolote na liwe. Mheshimiwa, mimi nilitaka nizungumze maneno hayo kwa sababu yameniumiza. Unamtaja rais ambaye anajipambanua kuitumikia nchi hii. Tanzania imepata maendeleo ya haraka ndani ya miaka 4 kuliko kipindi kingine.
Mimi kwangu Kinondoni kuna mambo ya mzigo, tumeletewa trilioni 1.3. Bajeti gani, jimbo gani ambalo limepelekewa hela nyingi kiasi hicho kwa mara moja? Halafu wewe unakwenda kumchokoza mtu ambaye anatuokoa sisi wana Kinondoni. Sisi hatukubali. Na leo nilizungumza na mwenyekiti wa CCM wa wilaya Kinondoni, nikamuuliza, nyie mko wapi? Mko wapi? Kamati, watu wanafanya makosa madogo tu wanaitwa kwenye kamati za maadili, wanaitwa kwenye kamati za siasa. Jambo zito kama lile alafu mnakaa kimya. Nililisema hili na huko anakonisikia mwenyekiti wangu anaitwa Shaweji Mkumbura. Mheshimiwa Shaweji, nakuambia kwamba sisi haturidhiki rais wetu kufanyiwa dhihaka. Tena wanafanyiwa dhihaka na watu wa Kinondoni, hatukubali. Usipochukua hatua na mimi mwenyekiti, mimi nitakutilia wasiwasi. Hivyo mimi naomba Mheshimiwa Spika na Naibu Spika, nilisimama nilitaka niseme mambo haya kwa sababu sisi wana Kinondoni yametukwaza sana. Naomba nimtie moyo rais wangu, Mwenyezi Mungu amjalie awe na moyo wa udhibiti kuweza kuyahimili haya mambo, yatapita tu haya, na nchi hii tutafanya uchaguzi wetu, tutakuwa salama. Nakushukuru sana. Naomba pia nikupe pole Naibu Spika, ndio utuzi, ndio kukua huko.
Mheshimiwa, muda wako umekwisha, kaa chini.
Asante sana.
Mheshimiwa Sigula, jiandaa Mheshimiwa Manyanya.
Mheshimiwa Naibu Spika, ninakushukuru kwa kunipa fursa na mimi niweke mchango wangu katika wizara hii ya mambo ya ndani. Mheshimiwa Naibu Spika, nianze kwanza kwa kumshukuru Mungu kwa kunipa fursa ya kusimama katika bunge hili tukufu. Lakini kwa namna ya pekee sana, Mheshimiwa Naibu Spika, niipongeze sana wizara, lakini pamoja na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama kwa kazi kubwa sana wanaoifanya katika taifa letu. Mheshimiwa Naibu Spika, naipongeza serikali kwanza kwa kuona umuhimu wa wizara hii. Kwa miaka hii minne ya Daktari Samia Suluhu Hassan, bajeti imetoka kutoka bilioni 9 mpaka trilioni 2. Tunaipongeza sana serikali ya awamu ya sita. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, tunaipongeza wizara kwa sababu kwa miaka minne hii kuna vitu ambavyo tumekuwa tukishauri kama wabunge, lakini leo kutoka kwenye taarifa ya Mheshimiwa Waziri tumeona mambo mengi sana yamefanyiwa kazi, ikiwemo kuongeza magari na vitendea kazi kwa askari, lakini kuondoa msongamano wa maabusu na magereza huko wafungwa, lakini pia matumizi ya nishati safi. Leo magereza zetu wanatumia nishati safi, lakini pia kuna kuanzisha miradi ili serikali iweze kuokoa fedha. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Spika, wizara imejitahidi sana kupokea maoni, ushauri na maelekezo ya wabunge. Tunawapongeza sana kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, bado kuna moja ambalo limeachwa. Mheshimiwa Waziri, mimi nakufahamu wewe ni msikivu sana. Kama mmeweza kufanyia kazi haya mambo mengine, lipo swala la PGO ambao tumekuwa tukilizungumza sana kwa muda mrefu. PGO, Mheshimiwa Waziri, imepitwa na wakati, ni muda sasa tuifanyie marekebisho ili tuendelee kuboresha maslahi ya askari wetu lakini na watumishi wa sekta hiyo. Mheshimiwa Naibu Spika, mimi ni kijana na katika umri wangu ambao niko hapa duniani sijawahi kusikia sauti ya risasi, sijawahi kusikia sauti ya mabomu, sijawahi kusikia heka heka ya vita. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, mimi nimepata nafasi ya kuishi mikoa ambayo iko pembezoni. Tumepata bahati ya kuwatunza wenzetu ambao nchi zao zimekumbwa na changamoto ya usalama. Sasa kwa mazingira ambayo tumeyaona kwa wenzetu, namna ambavyo wanaishi, Mheshimiwa Naibu Spika, swala la usalama wa nchi yetu sio swala la mzaha mzaha. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunaona tuko humu ndani tunapata amani ya kujadili ni kwa sababu vyombo vyetu vya ulinzi na usalama vinafanya kazi yao. Leo tusingepata fursa ya kukaa hapa kama tusingekuwa na amani. Sasa Mheshimiwa Naibu Spika, sisi vijana tunapoona kwamba kuna kundi la watu linataka kuhatarisha amani ya taifa letu, hatuwezi kuvumilia.
Mheshimiwa Naibu Spika, na hapa nitumie nafasi hii kumpongeza sana IGP baba yangu Wambura, hongera sana kwa kazi kubwa unayoifanya. Mheshimiwa Naibu Spika, leo tunaona kwenye taifa letu watu ambao taifa lao limewashinda na wanajiita wanaharakati. Na mimi nadiriki kusema Mheshimiwa Naibu Spika, ni wanaharakati njaa, wanaharakati uchwara. Wameshindwa, wameharibu ndani ya taifa lao, wanakuja kwetu kuanza kuondoa amani tulionayo. Mheshimiwa Naibu Spika, nimuombe sana IGP asikubaliane na swala hili hata kidogo. Mheshimiwa Naibu Spika, sisi Watanzania sio utamaduni wetu kutukana viongozi. Na mimi naongea hapa kama kijana ambaye nimelelewa na Chama cha Mapinduzi. Sio utamaduni wetu kutukana viongozi. Na leo tunapoona rais wetu,
Mheshimiwa, muda wako malizia, muda wako umekwisha.
Tunapoona rais wetu anatukanwa na watu ambao wanajiona kwamba wao wana nafasi ya kumtukana, niombe sana IGP ashughulike nao ipasavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kuanzia asubuhi sisi ndio wawakilishi wa wananchi. Tumesema IGP hapo hapo shikilia kuhakikisha watu hawa wanashika adabu. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani kuona leo kiongozi wa taifa hili akiwa mama, akiwa mwanamke, kwa kazi anazozifanya leo alipwe kutukana kwenye mitandao. Mheshimiwa Naibu Spika, haiwezekani na sisi vijana hatuko tayari. Na hapa Mheshimiwa Naibu Spika, naomba niungane na mwenyekiti wetu wa Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi, Mheshimiwa Kawaida, amesema kama serikali haitaingilia kati swala la rais kutukanwa, sisi vijana wa Chama cha Mapinduzi tutaingilia kati.
Asante.
Mheshimiwa Naibu Spika, kulingana na muda naunga mkono hoja.
Asante Mheshimiwa Sigula.
Asante kwa taarifa.
Asante. Mheshimiwa Sigula, kuna watu wanalia ndizi lakini mkungu si wao. Mheshimiwa Stella Manyanya, jiandae Mheshimiwa Antropia.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika, lakini kwanza nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa siku hii ya leo. Nichukue nafasi hii kuwapongeza sana Mheshimiwa Waziri.